Okay guys, kwa majina naitwa Jack Cloud, ni mimi mtangazaji wako wa DMTV, na leo kuna taarifa vipunde tu ambayo imetufikia, lakini kabla sijaendelea na taarifa yangu, ngoja kwanza tusikilize video hii afu ndo tuendelee na taarifa kwa Kiswahili. Asante.
Breaking news tonight. Something unbelievable has just happened at JFK International Airport. A woman arrived on a flight from Tokyo, but the passport she carried was issued by a country that doesn't exist anywhere on earth. The name of the nation, Torenza. Yes, Torenza, a place found on no map, no database, and with no official record in any world registry. When immigration officers scanned her passport, the system showed one unknown nation. Even more astonishing, the document contained
Okay, so hizo ni taarifa ambayo rais wa Marekani Donald Trump alitoa jana jana. Kama jinsi unavyosikia, maana yake ni kitu ambacho kimehappen tonight, maana yake tokea jana usiku. So kinazungumzia kwamba kuna mwanamama mmoja ambao alikuwa airport New York, kwenye airport ambayo inaitwa JFK. So mwanamama huyo alikuwa anasafiri, alikuwa anaenda Tokyo, Japan, na alivyokuwa anaenda Tokyo, Japan, ilibidi Marekani kama vile Marekani ilibidi kama vile airport kuna migration, lazima wa scan airport yako ama scan ID yako, lakini walivyo scan nani passport ya yule dada, ya huyo mama, ilibidi passport hiyo ikose kuonesha rekodi yoyote. Kwanza kuonesha rekodi and then kuonesha nchi kama inatokea kwenye nchi gani. Lakini ukiangalia kwenye passport ya huyo mama kuna nchi, na baada ya nchi walifanya kuangalia ile nchi, nchi ilikuwa inaitwa Torenza. Wakabidi waweke kwenye mapu waangalie Torenza ni nchi gani, lakini haikuonyesha kimoja kitu kabisa. Na badala ya hapo migration ikachukua hatua ya kumhoji yule mama, ikamuuliza kwamba mbona passport hii haionyeshi rekodi yoyote sehemu ambayo unatoka, inaonyesha kwamba sehemu ambayo unaenda itasema unaenda Tokyo, lakini hiyo Tokyo unapoenda, lakini hapa migration na Marekani kama hapa hivi tukiskeni ID zako zote hazionyeshi. Kwa hiyo sijui shida nini, lakini yule mama cha kushangaza, badala ya huo usumbufu, yule mama ilibidi aulize, akauliza kwanza mimi niko wapi? Lakini migration ikamwambia unauliza uko wapi hapo po Marekani. Akasema oh, my mistake. So wakashangaa sasa, my mistake why? Yule mama anasema my mistake. Ikabidi migration kama vile migration imshikilie mama, ifanye naye mahojiano zaidi, wajue anatokea wapi na kwa nini vitambulisho vyake havionyeshi. So after that ikabidi wamchukue wakampeleka kwenye ofisi ya migration, na alivyompeleka kwenye ofisi ya migration yule mama alifanya kuikaa chini, mama akawa amepotea. Kwa hiyo taarifa ni hizo ambazo zimetoka jana, mama hajulikani sehemu alipo, alipotea ghafla tu, aliyayuka kifupi ya kujulikana alipoenda. Kwa hiyo hizo taarifa ni zimetolewa na vyombo vya taarifa habari ya Marekani, na rais mwenyewe akametoa hizo taarifa kwa kutangazia umma kwamba mama huyo, hizo taarifa ni za kweli, zimetoka, na huyo mtu alifika airport. Alifika airport, vitambulisho vikawa vimechunguzwa, vikaonekana havina rekodi yote, maana yake database yote kuonekana. Ikabidi hata ku Google kuweka kwenye map ya nchi, itasema jua hata angalau hiyo Torenza ni nchi gani, ikabidi haikuonekana kabisa ni nchi gani Torenza. Kwa hiyo guys, dunia kuna vingi. Hizo ndo taarifa ambazo zimepitikana nchini kwetu Marekani, na ilikuwa ni jana usiku kwa kuamkia leo. Kwa hiyo nikuombe tu, ni mimi mtangazaji wako Jack Clouds, na usikose kusubscribe ma account yangu ya DMTV kwa kupata notification zaidi kila nitakapokuwa na post video, basi itaweza kukufikia kwa haraka. Naomba tu usubscribe channel yangu ya DMTV in USA. Ni mimi mtangazaji wako Jack Cloud. Bye.